Mpaka hivi sasa, kwa sababu tupo Benjamin Mkapa, tunaona kweli vitu vimejipa.
Tunashukuru sana bwana, tunaendelea na maandalizi na tunaamini mambo yanaenda vizuri. Jambo tu la kusikitisha kwamba uwanja umejaa na hatuna nafasi ya kuweza kuwapokea watu wengine wa ziada ambao walikuwa na hamu ya kuja kufika.
Mimi nitegemea muda huu mzee wangu utakuwa umepumzika, vijana wanafanya kazi, lakini upo. Nini ambacho umekifuata?
Kuhakikisha mambo yote yanaenda sawa.
Sawa, nikushukuru sana. Nizungumze na CEO. CEO, kwanza hongereni kwa hiki ambacho kinafanyika mpaka hivi sasa Benjamin Mkapa.
Nashukuru sana.
Pengine tutegemee kitu gani sasa cha tofauti kwa siku, kwa sababu watu wamesubiri kwa hamu kubwa, tamasha limezungumzwa sana, watu wanasubiri kuona kesho ni kitu gani ambacho mtakwenda kukifanya cha tofauti.
Hili ni tamasha. Eneo la kwanza ni burudani nzuri, kutoka wanamuziki wazuri sana na wote wanaojua wimbo wa mnyama. Nadhani Ali Kiba atakuwa live, wakina Tunda Man atakuwepo hapa, wakina Kunta watakuwepo pia, Twanga Pepeta atakuwepo pia na Kigoma, lakini pia kutakuwa na mechi nyingi nzuri za kata na shoka, kama timu yetu ya vijana wataonyesha talent nzuri sana. Itakuwa mechi ya watani wa jadi kwenye benki kati ya CRDB na NMB. Timu yetu ya wanawake itacheza, lakini kisha kutakuwa kuna mechi nzuri sana kati ya Simba na Power Dynamos, lakini kutakuwa kuna fataki na fashifashi za kusisimua sana. Lakini tuambie wazi, mmoja wa MC wa kesho pamoja na Ahmed Ali atakuwepo Salim Kikeke. Kikeke kutoka BBC ataibukia Simba Day. Lakini pia kupita vyote hivi, mama atakuwepo ndani ya nyumba, na hii ndio kubwa sana, na burudani kama unavyosikia. Hili ni tamasha na tunaamini itakuwa ni tamasha kubwa sana.
Nikushukuru sana, muendelee na maandalizi.
Asante sana.
Umemsikia CEO akizungumzia namna ambavyo maandalizi yanaendelea.